Taarifa na huyu mchezaji ni mwanao kidogo, mi najua wewe ni mshikaji wako Gilberto ambaye alikuwa anacheza ni Orlando Pirates.
Yeah. Gilberto.
Anahusishwa sasa kutua ndani ya Young Africans Jangwani hapo. Kwanza una taarifa hizo kwamba mwanao yule, manake katika stori zenu ambazo mmepiga huko kwamba kuona kweli bwana anaweza nikaja Tanzania.
Hizo story mimi nimezisikia. Yes, nimezisikia kwa vyanzo ambavyo siwezi kusema vyanzo vyangu vya uhakika. Ila nimesikia hiyo story ya Gilberto kuhitajika na Young Africans kuhusishwa.
Vipi kama kuhusishwa huko ni kweli Young Africans labda wanamuhitaji huduma yake, unaona ni mchezaji sahihi kwa upande wa Young Africans?
Binafsi nimeona watu wanasema Azizi anaondoka basi Gilberto atakwenda kuziba nafasi yake. Azizi ni typical number 10, namba 10 kabisa yule. Gilberto ni winger, sio namba 10. Kwa hiyo maana yake kama Yanga wanahitaji winga basi sio Gilberto. Kama wanahitaji namba 10 sio Gilberto, maana yake Gilberto aende kucheza wide. Alafu watafute namba 10 mwingine wa kwenda kucheza katika hiyo position ya namba 10. Lakini Gilberto anatokea pembeni akiwa Petros de Luanda, akiwa Recreativo do Libolo, akiwa Petros de Luanda, alivyoenda Orlando Pirates, hata national team. Kama uliangalia AFCON, tufanye hizi ligi nyingine hujaziona. Haya, AFCON uliona.
AFCON fanya sana ubaya.
AFCON. Yes, of course alikuwa na performance nzuri sana akitokea pembeni. Huna wasiwasi naye. Kacheza kwenye kundi lao, alikuwa Angola, alikuwa Burkina Faso, Mauritania, wengine na Algeria, Burkina Faso, Mauritania na wao Angola. Walikuwa na Gilberto kacheza almost mechi zote. Sidhani kama kuna mechi amemiss.
Mechi zote kacheza.
Sidhani. Almost mechi zote amecheza akitokea wide, anatokea upande mmoja pale katikati kwenye namba 10 alikuwa anacheza Zini Ambrosini Kabasa. Ndio alikuwa anacheza namba 10. Huku winga moja alikuwa anacheza Jason Dala anatokea upande wa kushoto. Striker Mabululu. Sio? Gilberto alikuwa anatokea upande wa kulia, upande ambao alikuwa anamweka benchi Zito Luvumbo. Zito Luvumbo ni nyota wa kimataifa wa Angola ambaye anacheza kwenye klabu ya Cagliari ya Italia. Umeelewa? Dogo mmoja hivi wewe Isaya Dedo utakuwa unamkumbuka 2019 uliangalia ile AFCON under 17.
AFCON alikuja.
Alikuja hapa akawa anatokea upande wa kushoto, anacheza pamoja na alikuwa anatokea kwenye kikosi cha Primeiro de Agosto. Yeye alikuwa na dogo mmoja anaitwa Kapita, Salvador Kapemba aka Kapita. Alikuwa anatokea mbavu moja, mbavu moja Zito Luvumbo. Kwenye AFCON hapa walicheza. Kwa hiyo yule Zito Luvumbo baadaye alikuwa anahitajika na Manchester, akaenda kufanya trial, mambo yakwenda vizuri, baadaye ndo akaenda Cagliari ya Italia. Cagliari ya Italia panga pangua, anacheza kwenye kikosi cha kwanza. Lakini Angola kikosi cha Palancas Negros kwenye AFCON pale, Gilberto ndo lazima pale. Bwana mdogo Zito Luvumbo anakaa benchi. Nadhani kuna mechi alikuwa anatokea tokea, kuna mechi nadhani alianza kama sikosei dhidi ya Algeria.
Na aliva.
Ndo alianza, lakini Gilberto ndo alikuwa anazima pale. Kwa hiyo unaweza kuona mchezaji kama Zito, na Zito ni mchezaji mzuri. Sio unavyosema Zito ukafikiria mchezaji wa kawaida, ni mchezaji mzuri Zito Luvumbo. Tangu akiwa na under 17 alisha prove, akiwa na Primeiro de Agosto alisha prove, national team pia ameprove, lakini Gilberto ndo anatakiwa kuanza pale. Gilberto ni bonge moja la talent. Pengine kinachomsumbua ule ujana ujana, lakini ni bonge moja la talent, ana kiwango kikubwa akitokea pembeni. Ingawaje Afrika Kusini ndo hakufanya vizuri akiwa South Africa, lakini akiwa Angola
Anatajwa kama ni pia ni mtovu wa nidhamu. Maana neno mtovu wa nidhamu linabeba uwanda mpana sana.
no comment kwenye hilo. Lakini Gilberto kwa mfano kama South Africa. South Africa miongoni mwa vitu ambavyo vili of course South Africa, Orlando wana watu katika ile position ya safu ya kushambulia kule. Wana wachezaji wengi, Relebohile Mofokeng yule dogo, yule ni mzuri sana. Kabelo Dlamini, wanaye Monnapule Saleng yule sijui wa wengi wengi ambao wako nao kwenye lile eneo. Sasa kwa yeye kuingia kwenye kikosi cha kwanza ilikuwa ngumu. Na sio yeye tu, pale kuna mwingine Karim Kimvuidi Kekie ametoka Kongo, bonge moja la player, alikuwa anacheza Maritzburg United, kenda pale na yeye anakula mbao, achezi kwa Orlando of course, na haijaisha bado anaendelea kumtaka, lakini pale alikuwa apate nafasi Gilberto ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha Orlando.
Simba alikuwa anamtaka sana huyo.
Amecheza mechi ambazo kama 10 tu hivi kwenye kikosi cha Orlando, yani zile mechi ambazo anatokea bench anaingia Gilberto. Lakini hoja ya pili, naiangalia kwenye engo ya Yanga.
Kwa mfano Gilberto anahitajika na Young Africans, ni mchezaji mzuri, mchezaji mzuri, lakini tukienda katika masuala ya nature and the culture ya African football, kuna mataifa yale yanayozungumza Kiingereza tunaita Anglophone, si ndio? Mataifa yanayozungumza Kifaransa tunaita Francophone. Mataifa yanayozungumza Arab tunaita Arabphone. Mataifa yanayozungumza Kireno yako sita tu Afrika nzima yanaitwa Lusi country, Lusophone. Sawa? Yeye anatokea kwenye taifa hilo ambayo culture yao ni tofauti na haya mataifa ya Anglophone. Umeelewa? Kwa hiyo ukiona mchezaji anatoka Angola, anatoka Mozambiki, tena Mozambiki kidogo ni kesi tofauti. Mchezaji kutoka Angola kwenda maeneo mengine kuperform ni mara chache sana, hususan kwenda katika haya mataifa ya Anglophone ni mara chache sana kuona na perform. Kwa mfano kwenye kesi ya Tanzania, sijui chini ya miaka ya 90, lakini kwenye miaka hii ya karibuni hapa Tanzania aliwahi kuja Carlinhos do Carmo kutoka Petro de Luanda, one of the best kule kwao, lakini alipofika Young Africans hakuperform, si ndio? Baadaye akawa ameondoka. Kwa hiyo ni uthibitisho wa Lusophone country ya kwanza alifeli, lakini Luis Miquissone alitoka Msumbiji, alikuja hapa, aliwasha hatari. Kwa hiyo tuna evidences za Lusi countries ndani ya taifa letu, and nature ya hawa wachezaji wanaotokea katika mataifa yanayozungumza Kireno, culture yao, sababu wana culture tofauti kabisa. Culture yao, kuna mmoja ambaye amekufanikiwa, kuna mmoja ambaye hakufanikiwa akiwa hapa. Kwa hiyo Gilberto ni kama gambling kwa upande mwingine, ata click na mpira hapo, kwa sababu mpira South Africa hakufanikiwa, mambo yalienda tofauti. Je, mpira wa Tanzania atafanikiwa? So far tunapozungumza ni mchezaji ambaye amerudi nyumbani, kwa maana yuko Petro de Luanda. Walimtoa kwa sababu alikuwa na contract ya miaka 3. Walimtoa kwa mkopo akamrudisha, amecheza tu miezi 6. Wamrudisha kwa mkopo, yuko Angola sasa hivi. But season hii inaisha, maana yake itabidi arudi wapi? Orlando Pirates. Kocha ambaye alikuwa anamweka benchi Orlando, Riveiro ameondoka. Pengine anaweza kwenda kupata nafasi ndani ya Orlando. Inategemea na kocha gani atakayekuja ndani ya Orlando ili aweze kumpa nafasi Gilberto. Ana contract ya miaka 2. Sehemu nyingine ambayo anaingia doubt kuhusu hii deal ni hilo eneo. Ana contract ya miaka 2. Orlando ni miongoni mwa timu ngumu kweli kweli kukuachia mchezaji kwa mkopo, labda kwa mfano. Kukuachia kwa mkopo, hata hawa Simba alichemka kwa Karim Kimvuidi kumpata kwa mkopo. Alikuwa anamtaka kwa mkopo, Orlando akasema wekeni hela pale, walitaja dola 600,000. Wekeni ili aondoke. Huyu mchezaji amemnunua kwa hela nyingi, randi milioni 10 alimnunua kutoka Petro. Randi milioni 10 kwa hela za Kitanzania kama bilioni 1.4 hivi kwenda mbele. Shona, of which ni hela nyingi. Kwa hiyo maana yake ili Gilberto apatikane, mchezaji ambaye ana contract ya miaka 2 imesalia na Pirates, ili umpate uende ukamnunue. Unamnunua kwa shilingi ngapi? Ushaona? Timu zinaweza kumanage kumnunua kwa kiwango hicho. Kama wataweza kumnunua basi sawa, otherwise kama Gilberto mwenyewe ataamua kuvunja contract yake sawa, otherwise wanaweza kwenda kumpata kwa mkopo sawa. Kwa hiyo sijui watatumia namna gani kumpata, wao ndo wanajua zaidi, lakini kimsingi Gilberto ni mchezaji mzuri sana. Yeah.
Bana, nikushukuru sana.
Asante sana.
Shukrani sana ndugu yangu.
Asante.
Bana, tulikuwa tunazungumza na Gharib Mzinga na akiweza kutoa taarifa au vitu ambavyo yeye anavifahamu kuhusiana na usajili mpya wa klabu ya Young Africans, na hapo amethibitisha kuhusiana na Gilberto Silva. Gilberto Silva anaitwa Gilberto Jibele.
No, Gilberto tu. Jibele, sema Jibele.
Akasema bwana yeye hana taarifa zile kama ni kweli amejiunga na Young Africans, lakini ni mchezaji mzuri na amekwenda mbali na akisema kwamba ana wasiwasi na nchi ukanda anaotokea kwamba anaweza akafanikiwa ama asifanikiwe. Hii ni Spoga TV na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Muito obrigado.